Bwana Yesu asifiwe. Kama ulipata tangazo kuhusiana na ibada ya leo, basi jua kwamba umechagua jambo jema. Kama uliingia mahali hapa ukiwa na sukari, utaondoka sukari imekwisha. Kama umeingia ukiwa na pressure, pressure itakuwa imekwisha. Kuna mtu nikamtumia aliambiwa madaktari ya moyo mkubwa, nimwambia leo aje, hajaja. Kwa hiyo hiyo ni ya kwake mwenyewe, na hiyo tulimwambia kwa sababu kila siku Mungu ana kitu kipya, kwa sababu unajaribu kama umeenda kwa madaktari wameshindwa, Mungu ashindwi. Amen. Na kama mtumishi wa Mungu unajua kwamba Mungu kanipaka mafuta kwa ajili ya hilo. Hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa. Nimekuwa nikimwomba na nikiona majibu Mungu akitenda. Kwa hiyo tutamwona Mungu akifanya mambo makubwa. Haleluya. Somo hili ni la muhimu sana. Nataka usikie, nataka dunia isikie. Inampenda mtumishi mmoja wa Mungu aliandika kwenye kanisa lake, kama unataka kusikia ukweli njoo, kama hutaki ukweli usije. Kwa hiyo unachagua mwenyewe. Kama bango kabisa, kama unataka kusikia ukweli njoo. Kwa hiyo tunaishi nyakati za mwisho, kama nilivyosema, nafundisha kitabu cha siku za mwisho cha Daniel na Ufunuo. Kweli nyakati hizi ni za mwisho. Leo nitaweka msingi wa somo langu na bado nitaomba na wale ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali, na Mungu atakusaidia. Na kama una mahali pa kuandika, andika, kwa sababu ni mfululizo wa somo. Utakuwa na maandiko ya kupitia kwa neema ya Bwana na itakufungua akili. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu nilimuomba, nikamwambia Mungu, naomba unipake mafuta ya kielimu ili niweze kufundisha watu wako. Na Mungu amenipaka mafuta asubuhi ya leo. Haleluya. Watu wengi duniani wanapima ukubwa wa mtumishi wa Mungu kwa kuangalia wingi wa watu waliopo kanisani, kwa kuangalia mavazi aliyovaa na magari anayoendesha. Lakini ukubwa wa mtumishi wa Mungu ni kile kilichoko ndani mwake na yule aliyembeba ndani mwake. Sema amina tena. Kile alichokibeba na yule aliyembeba. Amen. Kwa hiyo namba ni namba tu. Hata Simba na Yanga wanakusanya watu. Haleluya. Hata waganga wa kienyeji wanakusanya watu. Sisemi kwamba kuwa na kanisa lenye watu wengi ni jambo baya, ni zuri, kwa sababu ya nguvu ya mfalme ni wingi wa watu alioko nayo. Kwa hiyo mchungaji au yoyote mwenye watu wengi anakuwa na nguvu kwa sababu ya watu waliomo kule. Haleluya. Lakini matendo ya Mungu hayazuiliwi na chochote. Amen. Kwa nataka usikilize, kuna kitu ambacho Mungu anataka kusema. Kabla sijaanza, kama unaandika, somo langu lina kichwa kinachosema kufanikiwa, siri za kufanikiwa Babeli. Siri za kufanikiwa Babeli, na kichwa kidogo, kung'aa katikati ya wachawi na waganga. Narudia tena ili ikae vizuri. Kwa wale wanaofuatia kwa njia ya mtandao wa Facebook, tunawakaribisha. Siri za kufanikiwa Babeli, kung'aa katikati ya wachawi na waganga. Somo hili litakufundisha mambo makubwa sana. Somo hili litakupeleka hatua. Kabla sijaanza somo langu, kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3. Haya ni maandiko ya utangulizi wa somo zima tu. Asa lakini fahamu sura ya 3 mstari wa kwanza, neno hili kwamba nyakati, kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao ujiepushe nao. Kwa siku za mwisho, ili andiko miongoni mwa maandiko ambayo tunaona yametimia, mojawapo ni hili kwamba inathibitisha siku za mwisho. Kwa hiyo ujue kwamba tunaishi siku za mwisho. Ukiona watu hawakupendi usishangae. Ukiona ukatili ambao unaendelea, watu sasa hivi wanaua wazazi wao, wake wanaua waume zao, waume wanaua wake zao, watoto. Kuna mambo ya kikatili ajabu yanayoendelea katika dunia hii, inatuonyesha ni siku za mwisho. Kwa hiyo tunaishi katika nyakati za siku za mwisho. Watu watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo siku za mwisho itavyokuwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaishi kwenye nyakati hizo za mwisho. Kwenye hiyo hiyo sura ya 4, hiyo hiyo Nyakati wa Pili sura ya 4 anasema, mstari wa pili anasema nilihubiri neno anasema na kuagiza mbele za mstari wa kwanza za Mungu na mbele za Kristo atakaye hukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi, kwa kuwa na masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa hiyo kwamba itafika nyakati watu watakataa mafundisho ya kweli, watatafuta walimu, na watu wako tayari sana masikio ya utafiti ili waweze kujisikia. Kwa hiyo unaona sasa hivi kinachoendelea sasa hivi kuna uongo mwingi unaendelea. Amen. Katika kanisa, katika taifa, duniani kote, na watu wanafikiri kwamba basi hapo ndipo kweli ilipo. Na uongo kusema mara nyingi zaidi unakuwa nini? Ukweli. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba asubuhi ya leo kuna kitu ambacho Mungu anataka usikie. Ndio kwa lazima somo hili jiandae kujifunza. Tunazungumzia Babeli kwamba tunazungumzia Babeli sasa, sizungumzii Babeli ya wakati ule. Japokuwa Babeli ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mkubwa, ni mji ambao ulikuwa ni mkubwa sana, na ni mji ambao au ilikuwa inatawala au nchi ambayo ilikuwa ni wababe kipindi kile. Kwenye kila dunia ya wakati wake kuna nchi ambayo ni mbabe wa nchi zingine. Kwa hiyo wakati huo Babeli
Alikuwa ndio mbabe wa mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ilikuwa ni nchi ambayo iliyofanikiwa, ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na maendeleo makubwa sana. Na mwaka 626 kabla ya
Kristo wa Babeli, nchi ya Babeli iliweza kushinda nchi ya Waashuru ikatawala, na baadaye chini ya Nabopolassar, na baadaye Nabopolassar alipokufa akaja mtoto wake ambaye ni Nebukadneza, na yeye akashinda nchi ya Misri, akashinda na nchi ya Yuda, akaanza kutawala, na nchi ya Babeli ilikuwa imefanikiwa sana. Kwa hiyo tunazungumza na hiyo nchi ya Babeli ilikuwa ni nchi ambayo ilijaa ibada nyingi za sanamu, ilikuwa ina miungu wa aina mbalimbali katika ile nchi. Kwa hiyo ilikuwa ni nchi ambayo imejaa mambo mabaya. Kwa hiyo tunapozungumzia Babeli, tunazungumzia nchi ambayo imejaa sanamu, nchi ambayo imejaa mambo ya uzinzi, imejaa mambo mbalimbali mabaya. Na kwenye kitabu cha Ufunuo sura 17 inazungumzia mji wa Babeli katika hali ya kipicha, ikizungumzia dini za uongo, ikizungumzia imani potofu ambazo watu wamefanya uzinzi na ukahaba. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa, ujue kwamba Tunapoishi sasa hivi kama hatuko Babeli, lakini bado tunaishi. Hakuna kipindi nilichokiona mimi chini ya jua kilichojaa mafundisho potofu, kilichojaa dini za uongo, kilichojaa maovu, ni kipindi hiki, kipindi cha mwisho. Kwa hiyo sasa nataka uelewe, nazungumza kwamba tunaishi kwenye hiyo dunia na sisi hivi dunia hiyo. Kwa hiyo usifikiri kwamba dunia iko yani uko hapo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kina Danieli wenyewe walipoingia Babeli walijikuta kwenye mazingira kama hayo, lakini wakina Danieli tunaweza kuangalia waliweza kutoboa katikati ya hali zote hizo, waliweza kumuonesha Mungu wao wa kweli na wakapindua. Wale ni mahiro wangu. Napozungumzia Daniel, Meshach na Abednego, ni watu ambao walitikisa dunia, ni watu ambao walitikisa waganga wa kienyeji. Yaani waganga wa kienyeji walipiga saluti mbele ya Meshach, mbele ya Shadrach, mbele ya Abednego. Wafalme walipiga saluti mbele ya Meshach, mbele ya Abednego. Kwa hiyo na wewe katikati ya hii dunia iliyojaa shida, iliyojaa matatizo, iliyojaa wachawi, iliyojaa wanga, wewe pia bado unaweza kuweza kushinda, kuweza kupita kwa utukufu. Haleluya! Katika nchi ambayo imejaa labda mambo mabaya, bado ndoa yako inaweza kusurvive. Katika nchi ambayo imejaa madawa ya kulevya, yako mtu ameposti kwenye Facebook anasema ameenda Coco Beach, hajawahi kuona watu wakivuta bangi. Yaani wanavuta bangi kama hawana akili nzuri. Kwa hiyo katika nchi hiyo bado wewe utasimama sawa sawa. Katika nchi hiyo utatoka vizuri. Katika nchi hiyo nazungumzia, ndio nataka hili somo, kaa vizuri. Eka mkanda wako vizuri, ujifunze, amen, ili kwamba uweze kupata kuelewa. Sasa hivi watu wengi wana maswali, wanajiuliza, unasikia labda mtu huyu anaitwa nabii wa uongo, huyu anaitwa sijui, lakini huyu anaitwa nabii wa uongo, bado unashangaa anatumia jina la Yesu. Watu wanaona miujiza inatokea, watu hawaelewi kwamba sasa kanisa limechanganyikiwa. Lakini pia ni kwa sababu walimu ambao wanasema wanahubiri kweli hawajasimama. Mimi nikasema kitu kimoja, kama tunasema kwamba kuna watu wanajaza makanisa kwa nguvu za giza, kama kuna watu wanafanya miujiza kwa nguvu za giza, basi sisi kuna mahali tumeshindwa, kwa sababu siku zote kama kuna fake lazima watu waone original. Kwa hiyo wakati umefika ya kwamba watu waone original na watu wajue kwamba kweli yupo Mungu ambaye wewe acha sema amina tena. Hili somo limetumwa, hata usisema amina nitalihubiri, kwa sababu Yesu yuko amesimama pale na malaika, na nina ujasiri na nina uhakika na ninachozungumza kwamba ni cha Mungu na ni cha kanisa na ni cha kwako, na naongea na wewe ambao uko mahali hapa, kwa sababu wewe ndiye ambao utafanya mambo makubwa na ya ajabu. Haleluya tena, haleluya tena, sema amina tena, haleluya. Kama wanaweza, maana yake kuna mahali kanisa limepata. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo somo hili mimi nakwambia wewe. Mimi nimehubiri sasa injili zaidi ya miaka kadhaa. Mimi sijawahi kumuona Mungu akinipungukia. Haleluya. Sijawahi kuona kabisa. Kaeni na uhakika na huyu Mungu kwamba anaweza, na wakati umefika wa kusema ukweli pasipo uoga. Wakati mwingine kwa tukiongea, wewe unasikia mchungaji huyo ana wivu, oh mchungaji huyo kusema sikiliza. Sasa niache kuwa na wivu. Kama Mungu mwenyewe anasema wivu, ana wivu kuona watu wake wanamwacha, lazima tufike mahali chochote kinachofanyika kwenye kanisa sio kwa ajili ya mchungaji, sio kwa ajili ya mtume, sio kwa ajili ya nabii. Lazima Yesu anyanyuliwe juu ya nchi. Lazima Yesu anyanyuliwe. Watu waone sasa Mungu wa kweli ni yupi. Amen. Kwa somo hili litakupeleka katika hiyo tunapozungumzia, na wewe hapa duniani ni mpitaji. Wewe hapa duniani, na leo wewe sio mwenyeji wa dunia hii. Wewe hapa duniani unafanya nini? Unapita. You are on transit. You are going somewhere. Chochote kinaweza katokea wakati wowote. Ndio maana sasa nimeshabadilisha maisha yangu. Natamani niishi kama sitaishi tena, nifanye kama sitafanya tena, Kwa sababu siku hajui siku wala saa ambayo Bwana atakayokuja kuchukua kanisa lake, au siku ambayo mimi nitakaondoka. Kwa hiyo nataka nikiondoka niondoke nikisimama kwa Mungu, nisiwe na aibu, nisione aibu mbele za Mungu. Kwa hiyo magari hayatanibabaisha wala magorofa wala machochote, kwa sababu ukiangalia Ukraine leo kuna watu walikuwa na magorofa, mahoteli, sasa hivi yamekuwa majivu. Haya mambo yanapita, tunaenda kwa Baba. Kwa hiyo angalia mbele. Haleluya! Sema tena amina. Sema tena amina. Kwenye kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza 29:15 anazungumzia kwa wewe mmoja, nisomee kwa haraka. Nyakati 29:15 kwa haraka, muda wangu sio rafiki, naomba nisomee pale haraka 29 na pia na Petro wa kwanza 2:11 kwa haraka. Nyakati wa kwanza jamani wa 15
Neno la Mungu linasema, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote.
ndio.
Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana.
Ni kama wasafiri, siku zetu ni kama ni jamani, kivuli. Kivuli kinakuwepo kinaondoka. Kwa hiyo tunapita. Petro wa kwanza 2:11, alafu tukaandika wa Filipi pia 3:20.
Wapenzi na wasi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Yeah. Kama wasafiri ziepukeni tamaa za mwili. Kwa hiyo maana yake tunasafiri, hatuko hapa. Hebu nisomee wa Filipi 3:20. Wa Filipi. Sijaanza somo langu bado. Wa Filipi 3:20 inasemaje?
Wafilipi 3:20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Amen. Na msikize, wenyeji wetu uko wapi? Mguse mwenzako sikio, mwambie mwenzangu, wenyeji wetu uko mbinguni. Tuko hapa Tanzania, lakini wenyeji wetu hapo uko wapi? Sasa kwa nini nasema hivi? Kabla sijaanza kuhubiri. Yesu akasema hivi, duniani mnayo raha. Ha? Alisemaje? Mnayo raha. Au Biblia yako iko tofauti? Duniani mnayo raha. Duniani mnayo nini? Ziki. Jipeni nini? Moyo. Maana duniani kuna ziki. Duniani kuna kuachwa na mume. Duniani kuna kuachwa na mke. Duniani kuna kufiwa. Duniani kuna magonjwa. Duniani kuna shida. Duniani kuna kufukuzwa kazi. Duniani kuna kukosa kodi ya nyumba. Duniani kuna kukosa chakula. Duniani kuna kutukanwa. Duniani kuna kusengenywa. Duniani ziki zipo, lakini wenyeji wetu sio hapa. Wenyeji wetu uko mbinguni. Haleluya! Uliwahi kukaa kwa mtu? Ulienda kukaa kwa mtu? Mimi wakati mmoja nilipata nafasi ya kukaa Marekani, Grand Rapids, nikakaribishwa na rafiki yangu kukaa pale. Nilikuwa mimi najua ni mwenyeji wa Tanzania, hapa napita tu. Yule mama alikuwa ni perfectionist, ni mtu ambaye anataka vitu vikae kama vilivyo, kama vimepangwa hivi vikae hivi, hakuna hivi. Sasa siku ya kwanza, maskini ya Mungu, na nyinyi wamama mmetuharibu sana, wake zetu wametuharibu sana. Kwa hiyo na Afrika mfumo dume umetuharibu sana. Kama mimi maskini ya Mungu nikajua mgeni ukienda kwa watu unakaa, unakula, wanachukua vyombo, wanaosha, nikajua hivyo. Kwa hiyo siku ya kwanza nikakaa pale nikala, wakachukua vyombo wakaondoka. Mama ananiangalia tu. Siku ya pili, siku ya tatu akamwita ule kijana akasema, huyu rafiki yako vipi? Sisi tumuoshe vyombo, tumpekee na chakula. Lazima naye aanze kuosha vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaya sasa mambo yameshaanza. Kama kuosha vyombo is not the problem, lakini ni mgeni tu unapita. Sasa ni vipi? Haya, tukakaa, anapita kwenye kabati la nguo, ananusa nguo zangu, anasema zina harufu, zina nini? Mambo ya ajabu ajabu. Lakini sikiliza, hiyo haikunitolea furaha yangu, hiyo haikuni na hicho tena, alinifanyia vituko vya ajabu vya kila, nikasema mimi hapa ni mpitaji tu. Mwenyeji wangu kwa ule mtoto Kuona duniani miongoni mwa watu wanyenyekevu ambao nilipata kuwaona, wewe ni mmoja wapo. Kwa sababu kwa vituko hivi haya, mwingine alienda akakaribishwa, wakapika chakula, naye alikuwa anapita huko kwa Marekani, walipopika chakula ilikuwa ni kuku. Yule jamaa akasema nitamkomesha huyu, miguu ya kuku ile iko pale, nitamkomesha. Akapika, akaweka pilipili nyingi ili kwamba yule asile. Akasema unijui vizuri. Akachukua yule kuku akaosha kwenye maji akaendelea maisha, akaendelea. Haleluya. Sikiliza wewe zako, hii ndio dunia tuliyopo. Kuna vituko, kuna shida. Na sikiliza wewe, sio kwamba sababu umeokoka utakutana na mambo, utakutana nayo, lakini unajua kwamba wenyeji wako ni wapi? Mbinguni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuko duniani, usifikiri unaishi mbinguni, upo duniani. Sasa ndio maana nasema tunaishi kwenye nchi ambayo tayari madini kama kwambia ya uongo, kama mambo mabaya yaliyoko. Hujui sasa hivi, nitakwambia tu kwa sasa hivi, haujui sasa hivi. Je, uamini kushika chumvi? Uamini au hujui kwamba sasa, je, unasikia kuna ibada nyingine ya kugusa jiwe, kuna ibada nyingine sijui ya kukanyaga sijui nini. Sasa wewe umekaa sasa hauelewi, ndio dunia hivyo ilivyo sasa hivi. Pia kwenye somo hili litakuonesha wewe uko wapi, msimamo wako ni nini, na wewe ni mwenyeji wa wapi, watakuwa ufanye nini katika kizazi hiki kilichopotoka, kizazi hiki ambacho kimekaa. Lazima tufike mahali kuelewe. Haleluya! Sasa mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Amen. Mimi nimewaambia mpaka sasa hivi kuna watu wengi wanasema manabii wa uongo. Mimi najua uongo ambao nimeona sasa hivi ni mmoja tu sasa hivi. Amen, nimeona sasa huyu kweli hapa sasa huyu anajiita Mungu chini ya nini? Pale hakuna chenga. Hiyo ni nini jamani? Lakini hao wengine wote wana mafundisho potofu. Lakini huyo tayari. Kwa hiyo kuna mambo na ana watu. Sasa utajuaje? Kwa hiyo nataka hili somo likusaidie jinsi ya kufanikiwa katikati ya Babeli. Jinsi ya kufanikiwa. Kuna watu, sikiliza, naomba usikilize, kabla sijaenda naweka msingi. Unafanya kazi na wachawi, unafanya kazi na watu wanalala makaburini wapate cheo chako, unafanya kazi na watu wanaomwinda mume wako, unafanya kazi na watu wanaomwinda mke wako, lakini utafanyaje? Dini nakwambia wakati umefika wa wana wa Mungu kudhihirisha utukufu wa Mungu, Mungu kukulinda, kukutetea katikati ya wachawi. Wewe sikiza, sasa hivi watu wengi wanakimbia huku na kule kwa sababu na yeye anaogopa kama kalogwa. Mambo yakitokea anaona kama yawezekana. Sikiliza, kama umeokoka na Yesu yuko ndani mwako, hakuna shetani wala mjukuu wa shetani wala pepo wala yeyote aliyekuwepo anaweza akakuloga au akafanya chochote, kwa sababu aliyeko ndani mwako ni mkubwa. Haleluya! Sikiliza, utaelewa baada ya kusoma kitabu cha Danieli vizuri, nikagundua shetani ni kitu kadogo sana. Nikagundua wachawi na waganga unaoogopa ni vitu vidogo sana. Yaani nikamweka shetani kwa nafasi yake, waganga wa kienyeji kwa nafasi yao, kwa sababu Danieli ilifika mahali ndio yeye akawa ni kiongozi wa wachawi, kiongozi wa waganga, kiongozi wa wenye hekima, kwa sababu roho bora ya Mungu wa mbinguni ilikuwa ndani yake. Ndani nataka nikufundishe ulioko mahali hapa, ujue wachawi wote na waganga wote walioko kwenye mtaa wako, wewe ndio kiongozi wao, wewe ndio kila kitu, unatoa amri, wanasikia, wanafanya. Haleluya, sema tena amina. Sasa wengine hapa wamesha kujiangalia angalia, unamwona baba Marundale pale, ukianza kusema sikiliza, nataka nikufundishe uache hofu, uache kukimbia kimbia huku na kule. Haleluya. Sababu tuko duniani, sikiliza, watoto wako wanahitaji chakula, wanahitaji ada. Unafanyaje sasa kwenye competition ya hii dunia? Kwa sababu haya mambo mengine yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanyaje? Nataka kazi, mtu anakutaka kwanza. Unastahili uweze kufaulu chuo, anataka ufanye anayotaka. Unafanyaje sasa? Hapo ndipo Mungu anatakiwa aonekane. Hapo ndipo Mungu anatakiwa afanye kitu. Tutafika kwenye hili somo
Huko mbele tutajifunza kuwa na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mtu anafanya kitu alafu wewe unaona kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu anakuonesha kwamba kuna kitu kinatokea, kwamba kuna hiki. Mtu yeyote anaogopa unapojua habari zake. Shetani anaogopa ukipata maarifa kuhusu Mungu. Shetani anaogopa kwamba ukishaelewa hutapata shida tena, ndoa yako itakuwa salama. Nitafika kwa meza kufundisha, wewe fikiria mume wako anakudanganya, anakuambia mimi naenda kikazi Morogoro. Unamwambia mume wangu sawa, kumbe anaenda kukutana na Hadija kule. Roho Mtakatifu anakuambia kwamba mume wako anakwenda hoteli fulani, unamwacha aende. Akirudi anakuambia kabisa, anambia mume wangu usinidanganye, mimi najua ulikuwa hoteli fulani, ulikuwa na room fulani, ulikuwa na binti. Atajiuliza umejuaje? Mimi nakwambia kuanzia kadri inavyoendelea ataanza kukuogopa kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Hayo mambo yanawezekana ndani ya kanisa. Mungu anaweza, na hii italeta mambo italeta tofauti. Anania na Safira walipouza kiwanja wanaingia. Petro anamuuliza, je, hichi kiwanja ndicho ambacho thamani yake? Anakuambia mume wangu, mke wangu, nimefanya kazi, nimepata tu hela nilopata tu ni shilingi 100,000. Mwenzako amepiga shilingi milioni 2, wewe amekuletea shilingi 10,000. Unaambia mume wangu unanidanganya tu, najua ulipata milioni 2 na shilingi 600,000 ulimpa dada fulani, ninajua. Mimi nakwambia atakuangalia kimachale machale, kwa sababu ataona kuna kitu ambacho unacho cha tofauti. Ndio nataka kanisa, Roho Mtakatifu sio wa kunena kwa lugha tu. Roho Mtakatifu ndio wa kutusaidia katika maeneo yote. Wengine wanakimbia huku na kule, wanataka wapewe unabii, wanakimbia huku na kule, wanataka wapate labda kwa waganga waoneshe mambo ya mbele, lakini wamesahau yuko Roho Mtakatifu ndani mwao, anaweza kuwaonesha. Lakini nataka nifungue akili yako uweze kuona kwamba unaweza kuona kwamba wewe sio wa kawaida, Mungu wako sio wa kawaida. Haleluya. Sasa twende na pointi, nina pointi 11 lakini sitazifundisha zote kwa wakati mmoja. Sasa tuangalie siri za kufanikiwa Babeli, kung'aa katikati ya wachawi na waganga. Jambo la kwanza tunaangalia kwenye cycle ya wakina Daniel, Meshach na Abednego ambao walikuwa katika ile nchi ya Babeli, lakini waliweza kung'aa. Jambo la kwanza ni andika, hakikisha una msimamo na imani katika Mungu. Jambo la kwanza, unaweza kusoma kitabu cha Daniel sura ile ya kwanza mstari wa 5 na wa 8. Hakikisha una msimamo na imani katika Mungu kwenye hii dunia ili uweze kufanikiwa. Sasa cha kwanza, lazima kwanza ujitambue kwamba wewe hauamini waganga wa kienyeji, kwamba wewe hauamini kitu kingine. Kwa hiyo wewe unamwamini Mungu. Kwa hiyo ijulikane hivyo na watu wajue hivyo, na wewe ujue hivyo, shetani ajue hivyo, mume wako ajue hivyo, mke wako ajue hivyo, kila aliyekuzunguka ajue kwamba imani yako katika Mungu ni kitu cha thamani na unamwamini Mungu yupi. Haleluya! Kwenye imani hakuna katikati. Kwenye imani lazima uwe na kitu kimoja. Kwa kina Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego, japokuwa wametolewa utumwani, wamepelekwa Babeli, hawajamwacha Mungu wao. Bado wako ni watumwa wa Babeli, lakini bado wana Mungu ndani mwao. Wakabadilisha majina yao, lakini bado wana Mungu ndani mwao. Wakabadilisha taifa lao, lakini bado wana Mungu ndani mwao. Nataka ifike wakati sasa.
Lakini sisi tuliokoka, nyuma yetu, ndani yetu yuko Mungu, yuko Yesu ndani yako. Lazima watu waelewe kwamba yupo. Piga makofi kwa Bwana, haleluya. Sema amina. Usifuate mkumbo kwa sababu wengine wanafuata. Kanisa lazima lijitenge. Kanisa, na mimi nasema niliangalia Mungu alidili na watu wanne katika taifa, Mungu akadili nao, na watu wanne wakaleta uamsho, wakasababisha wafalme wakaokoka. Nami nasema baada ya ujumbe huu tutakwenda kuona waume zetu wakiokoka, tunaenda kuona wake zetu wakiokoka, tutakwenda kuona watoto wetu wakiokoka, mabosi zetu wakiokoka. Sema tena amina, sema amina tena. Tumewekwa duniani tulete tofauti. Unaposimama ndipo utamwona Mungu akifanya. Ninatangaza kama nabii wa Bwana, ninaona uamsho wa Mungu unatokea, ninaona nguvu za Mungu zinatokea ndani ya Tanzania, ninaona wananyanyuliwa wakina Danieli, kama watasimama hawataona aibu kwa sababu wameokoka. Hata kufukuzwa kazi kwa sababu ya Yesu, hata ufukizwe, hata ukiachwa kwa sababu ya Yesu, lazima usimame. Msimamo wako ni ule ule, kama mimi nimeokoka, kama nakwenda mbinguni, sitababaishwa na chochote, na utaona matokeo yake. Sema amina tena, sema amina tena. Kama nikupoteza gari poteza, kama nikupoteza viwanja poteza, kama nikupoteza elimu poteza, lakini hautampoteza Yesu kwa chochote kile. Hautachanganya, hautaleta mjadala kwa sababu ya Yesu. Utasimama, utasimama, utasimama. Hata wote wakienda utasimama, wengine wakifanya hivi utasimama, hautabadilika na matokeo yatatokea. Sema amina. Kila mtu aliyefanikiwa duniani ni mtu mwenye msimamo kwa kile anachokiamini. Kadri unaposimama wataona kweli jamaa amemaanisha, kweli kamaanisha. Kwa lazima pointi ya kwanza kufanikiwa kwenye hii dunia lazima usimame. Sasa wewe msikilize, hauna irithi, hauna chochote, lakini sikiliza, wenzako wana irithi, wenzako wana hiki, hautaweza kukompiti nao. Lakini sikiliza, lazima na wewe irithi yako ni Mungu, ni Yesu Kristo, yeye ndiye anayekusaidia. Kwa hiyo utasimama na watu wajue kwamba anakusaidia, hautaenda na mkumbo. Haleluya! Kichwa saidia hawa wakina Meshaki, Shadraka na Abednego katika Babeli ni msimamo wao katika Mungu wao. Wewe una msimamo katika Mungu? Una msimamo? Lazima hata kwa dunia ukitaka ufanikiwe lazima uwe na kitu kimoja unachokijua unachokifanya, kama ni biashara, kama ni elimu, kama ni kuimba, simama na hicho, na hiyo italeta mabadiliko. Hauendeshi na upepo, haufuati upepo, bali unamfuata Mungu. Haleluya! Leo hii hata wahubiri na wenyewe sasa hivi wenyewe wanakwenda na upepo. Mtu anakuwa na msimamo, akisikia watu sasa watu wamehamia kwenye kukanyaga mafuta, mtumishi wa Mungu ala ufunuo hana, naye anaona kumbe mtindo ni kukanyaga mafuta, unasikia naye anaanzisha, wala Mungu hajamwambia. Akisikia sasa hivi ni chumvi kutoka Israeli, na yeye utashangaa kabeba magunia ya chumvi. Mchungaji yuko na magunia anakwenda watu wapewe chumvi. Akisikia sasa hivi ni maji hivyo, akisikia sasa hivi ni kisima si cha Siloamu, utashangaa naye amechimba kisima. Kama unajiuliza mchungaji, mbona hatukuelewi sasa? Sikiliza, fanya kile ambacho Mungu amekwambia, kile ambacho Mungu kaweka ndani mwako, hata kama watu hawatakuja, simama na kweli, simama na kweli. Haleluya! Hatutayumbishwa tena, hautayumbishwa tena. Unajua kwamba Mungu wako, lazima uelewe kwamba tuko wapi. Mimi naona tafakari kidogo, siafika huko. Unasikia kuna jiwe la upako. Unajiuliza, je, kama hilo jiwe la upako lipo, je, mimi kama mimi Mnaniona nachokisema? Kwa lazima kwamba kama kinafanya kazi kwa mtu fulani, lazima kifanye kazi na kwako. Ukiona ni mpaka mimi peke yangu, kuna shida mahali fulani. Na kanisa leo watu wanataka vitu kama hivyo, lakini kwa Daniel walisimama, walikataa chakula cha mfalme, walikataa pizza, walikataa mvinyo, kwa sababu walijua hii itaharibu mahusiano yangu na Mungu. Ujumbe wangu wa leo kwako, chochote kile kinachoharibu mahusiano wako na Mungu ni chakula cha mfalme, hicho kikatae, weka msimamo. Haleluya! Walisimama sawa sawa. Sasa msikilize, unapokuwa na msimamo itasababisha upate hekima. Ukiwa na msimamo itasababisha upate hekima. Ukiwa na msimamo utasikilizwa kwenye ile 14 pale, na ukiwa na msimamo utatofautishwa. Nataka watu watofautishe mabinti walioko kanisani na wale ambao wako kanisani kwa sababu ya msimamo wako. Kuna fashion ya kuvaa kimini mpaka hapa, na umeokoka, unaona hiyo ndio fashion. Sikiliza, kama hiyo italeta kwazo kwa watu wengine, usivae hiyo nguo. Simama na msimamo wako. Hata nikwambia wewe ni mshamba, simama na msimamo wako, kwa sababu hiyo itakutofautisha na watu wengine, na watu watamfuata Mungu wako. Kwa hiyo akina Daniel walitofautishwa. Naomba kwa jina la Yesu, pale kazini kwako utofautishe. Naomba kwa jina la Yesu, kwenye ndoa yako utofautishe, kule shuleni kwako utofautishe, kwa sababu ya msimamo wako katika Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya. Daniel, mwisho wa siku Mungu aliwapa hekima, aliwapa kibali, na itatokea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, leo nitaongea mambo machache. Hakikisha una hekima na busara. Hakikisha ili kufanikiwa Babeli, hakikisha kwamba una hekima, hakikisha kwamba una hekima na busara. Mafunuo yoyote bila hekima, haya mafunuo hayana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukiwa kiroho bado uko duniani. Watu wataka waone hekima yako. Kwenye mstari wa 14, naomba pale fungua kitabu cha Daniel 14. Daniel 14, 2:14. 2:14. Haraka.
Danieli 2:14. Soma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akajibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa.
Nisikilize. Kisha Danieli kwa hekima na busara. Kinachotesa kanisa, kinachotesa watu wa Mungu, kinachotesa ndoa nyingi ni watu kukosa hekima na busara. Kinachotesa sisi, kwa Danieli Mungu alimpa hekima na busara, akajibu kwa hekima na busara. Ukiwa na hekima utajua wakati gani uamke, wakati gani uongee, wakati gani unyamaze, wakati gani ufanyeje. Ukiwa na hekima utafanikiwa. Nami naomba Mungu akusaidie watu ambao tumeokoka. Yesu ni hekima ishukayo kutoka mbinguni. Achie hekima juu yako asubuhi ya leo. Anasema kwenye Yakobo sura ya 1 mstari wa 5, kama mtu wa kwenu kapungukiwa na hekima, amuombe Mungu ambaye anawapa wote. Pokea hiyo hekima, mwambie Bwana, naomba hekima kazini kwangu, naomba hekima nyumbani kwangu, naomba hekima. Mungu akupe roho ya hekima, jinsi ya kujibu, jinsi ya kufanya. Haleluya. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3 andika, na mstari wa 25 na 33. Kuna mwanamke mmoja pale ambaye alikuwa anaitwa Abigail, ambaye alikuwa ameolewa na mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Nabali. Biblia inasema kwamba Nabali maana yake ni mpumbavu. Nabali alikuwa ni mlevi.
Nabali alikuwa hafai kitu, lakini Abigaili, Biblia inasema alikuwa ni mwanamke aliyejaa hekima, aliyekuwa na akili. Aliweza kuishi na mwanaume mpumbavu, aliweza kuishi na mwanaume mlevi kwa sababu alikuwa na akili, na aliweza kuokoa familia yake na uangamivu kwa sababu ya akili iliyokuwa ndani mwake. Nisikize. Siku moja wakati Daudi ameenda pale kuvamia pale, Nabali akawa amekatalia, lakini akaandaa pati na Daudi akawa amesema atakuja kuangamiza familia yote ya Nabali. Lakini Abigaili kwa hekima alifanya aliyofanya, akampa Daudi chakula, na aliporudi akamkuta mume wake kaandaa pati, kaandaa sherehe, wamekunywa, wamelewa. Pia inasema Nabali hakuongea chochote, hakumwambia mwanaume, tazama ulivyo mbaya, tazama kwamba sasa tutakwenda kuangamizwa. Pia inasema alivyomuona kwamba amelewa, hakuongea chochote, akanyamaza mpaka asubuhi, pombe imekwisha. Ndipo akamwambia, unajua jana Daudi alikuja hapa amesema hivi na hivi. Yule mwanaume aliposikia, Biblia inasema akashikwa na ganzi akafa. Kwa sababu, lakini kama angejaribu kuongea naye usiku wasingeelewana, labda angepigwa, lakini hekima yake ilimsaidia kuishi miaka yote. Kwenye kipindi hiki ambacho wanawake wanateseka, kwenye kipindi hiki ambacho mambo ni mengi kwenye ndoa za watu, kwenye familia, ninaomba kwa jina la Yesu, sio chumvi ya upako za kusaidia, sio mafuta ya upako za kusaidia, hekima ya Roho Mtakatifu ndani yako itakuwezesha kupenya katika hii dunia. Mwambie Bwana, naomba roho ya maana unaishi kwenye hii dunia yenye shida, yenye matatizo, yenye choke, lakini hekima itakwambia wapi uongee, wapi usongee. Unajua waganga wa kienyeji tuna wakati mwingine tunawasema sana, lakini na yuko mmoja alisema akili yao waliobakia nao ni ya kwenda chooni. Inawezekana kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine mganga wa kienyeji anakupa hirizi, anakuambia ifunge kiunoni, na hii hirizi itakusaidia kwamba mambo yako yaende sawa sawa. Hii ni kiboko, funga. Alafu anakupa sharti, anakuambia ile hirizi isiingie maji. Sasa nikuulize, ndani ya miaka 3 hautaoga, lazima utaoga. Ukioga mambo yaende sawa, kwambia hirizi iliingia maji. Anakuambia biashara yako ifanikiwe, anakupa maji, anakupa chumvi, anakuambia nenda kwenye biashara yako saa 11 kabla ya watu wote hawajaamka, anza kunyunyizia, tayari umeshafungua biashara mapema. Hiyo inaitwa hekima. Hata watu waganga wa kienyeji wanakushinda hekima. Ninaomba kwa jina la Yesu, watu wa Mungu lazima tutembee kwa hekima. Wachungaji tutembee kwa hekima. Haleluya, haleluya. Hayo ndio yataleta.
Kuna klipu moja niliangalia tu ni kwenye mtandao, lakini inafundisha mama mmoja alikuwa ameokoka.
Mume wake yeye akamwambia, siamini Mungu, mimi ni atheist, siamini chochote, siamini kanisa, siamini chochote, kwa hiyo sitaki uende kanisa. Anampiga
ule mama. Akipigwa anamwambia mume wangu asante, anatulia, naimba hivyo hivyo. Siku mama yule akaenda kanisani, ilikuwa ni ibada ya jioni.
Aliporudi mume akamwambia, leo hauingii, rudi huko kanisani ulipotoka.
Yule mama akalala kwenye kibaraza mpaka asubuhi. Asubuhi mume wake akasema, nimemkomesha,
ndio atajua. Akalala pale. Asubuhi anaamka,
mume wake akamfungulia mlango, akamwambia, mume wangu sweetie, nikuandalie chakula gani?
Yule mwanaume akashtuka, Nimalize tu, nipe chumvi mimi hivyo tu, nipe maji nimalize tu, nikama hivyo tu. Mengine ni hekima, hekima ni hekima. Haleluya! Kuna baadhi ya mama akishajua mume wake hapendi kitu fulani, sasa ndio hicho unamfanyia kiasi. Kama ukijua hapendi kula ugali na amekukosea, atakula ni ugali mpaka asubuhi. Yaani ni ugali kwenda mbele. Yaani lakini mimi sipendi hiki. Lakini wewe unaweka, alafu unaomba, unaweka, unaomba, unashangaa alikuwa anakuja nyumbani, sasa haji nyumbani, anaenda kula kwa mantilie moja kwa moja. Nini? Umekosa hekima. Nasema Bwana akupe hekima kwenye hii dunia. Unahitaji hekima kwenye hii dunia. Unatakiwa ujue niongee wapi, ninyamaze wapi. Nataka nikwambie mama unayosikiza, baba unayosikiza, sio kila mahali kutoa machozi yako. Chagua mahali pa kutoa machozi yako. Sikiliza, naomba nikwambie, wakati mwingine yule mtesi wako unapolia, unapoumia, ndipo yeye anafurahi. Safi. Sasa hapa dozi imekaa sawa sawa, hapa naona dozi imekamilika, lakini nakwambia pale anapokutesa, pale anapokupiga, pale anapokutukana, wewe unaponyamaza, unapotabasamu, anachanganyikiwa, haelewi ni mtu ama ni nini, anashangaa. Lakini hekima ya Bwana ukija Paulo akasema, ninajua kushiba, ninajua kuona njaa, ninajua kuwa na vingi, ninajua kupungukiwa. Anapoambia Wafilipi furahini siku zote, Paulo alikuwa kwenye gereza. Anasema furahini, hujaelewa tu matatizo, shida unazopitia ni ushuhuda wako wa kesho. Nasema hujaelewa, narudia tena. Matatizo na shida unazopitia ni ushuhuda wako wa kesho. Unasema mume wangu alikuwa akinipiga, lakini unamwangalia mume wangu yule pale ni mapambio. Huyo ni Bwana, huyo ni Yesu. Wengine basi wamefundishwa maombi ya kuwa kila mtu anayeomba mume wake afe au mke wake afe, mara zote anakufa yeye. Mungu sio mjomba wako wala binamu yako, anafanya unayotaka. Eti unamuua kwa sababu ya mateso. Wakati mmoja kuna watu wanandoa walipigana, hekima, nazungumzia hekima, hekima, wakaenda kwa mchungaji. Tumekuja hapo pastor, tunataka sasa ututenganishe, tumechoka, kila mtu aende kwao. Pastor akaangalia, sasa hapa nafanyaje? Hekima. Pastor akasema sawa, kuna shida, kutengana tu, jambo rahisi sana. Akaambia haya, pigeni magoti wote. Wakapiga magoti. Pastor akasimamisha mikono yake juu, akaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wanataka kutengana na neno lako liko wazi kabisa. Kama mtu yoyote anataka kutengana, kitachotenganisha ni kifo. Sasa Mungu, naomba mmoja wao basi Anafungua macho. Wameshikana mikono na tena zetu, nani afe hapa? Hiyo ni hekima. Haleluya! Hekima, hekima, hekima. Sasa hivyo akarudi, hana shida hapa kuliko kufa, bora niendelee. Mimi nakwambia, nani anataka kufa jamani ya mzee? Nani? Tunasema tu eh? Naambia watu my sweet baby, my chocolate wangu, kila unapokuwa mimi na wewe, sisi ni wakopa na kukosekana. Unasikia mwanamke inaendelea, anambia mume wangu, sasa tunakaa nyumba ya kupanga, siku kifo kaniacha wapi? Yeye anajua yeye hatakufa, lakini mume wake ndio atakufa. Wanaume tukatae, hatutakufa na sisi. Haleluya tena. Nasema haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye sura ya 6 ya Danieli tuko duniani, si ndivyo? Unapofanikiwa, nisikize, nisikize vizuri, nisikize. Unapofanikiwa, unapojenga nyumba, watu wakiona unatembea na mume wako mnakenua, usifikiri wanafurahi. Vina roho vinauma. Wale wadada usifikiri eti wadada wanarusha yale maua, wanakurushia, ukafikiri eti wanafurahi. Wengine anasema haya maua yangekuwa mawe yampige afe.
Yaani tu ya aondoke. Danieli akapandishwa cheo juu ya waganga, juu ya wachawi, akawekwa pale. Wakaona hema kubwa, makubwa madogo ya rafu, mlokole amekuwa juu yetu, wamemloga imeshindikana. Wakasema huyu dawa yake tumchongee kwa mfano. Danieli alijua kwamba wamemchongea afukuzwe kazi. Sikiliza, Danieli akwenda kumwambia dada Grace, hata wewe, dada fulani, hata wewe, jamani, hamna huruma mwenzenu, hata mimi na watoto nihurumie tu jamani. Oh, wanakumuma, utajua utaondoka. Ni kweli jamani, ni kweli jamani, ni wabaya jamani, wanadamu ni wabaya. Wanadamu, dada fulani moyoni. Danieli akasema ujinga huo. Alipojua yale aliyofanya, ndio akazidisha maombi kwa Mungu, akaomba, Bwana nitetee, Bwana toa njia, Bwana nisaidie. Oh. Bwana akamtokea. Nami naomba wanaotaka ufukuzwe kazi, hautafukuzwa, watafukuzwa wewe. Wanaotaka wamchukue mume wako, hawatamchukua, wala mke wako, wala watoto wako, wao watapotea. Wewe utasonga mbele, kwa sababu Bwana atakupigania kama utafanya kwa hekima. Shida ni hiyo tu, pastor. Hekima. Kanisa likiwa na hekima, hata mume wako atakuwa anakuuliza, hapa tufanyaje mama fulani, hapa tufanyaje baba fulani? Hawezi kukaa kikao chochote, kwa sababu na hekima ya Mungu inakuwa ndani mwako. Farao na ujeuri wake wote akasema, tutampata wapi mtu kama huyu? Atamtoa wapi mke kama wewe? Atamtoa wapi mume kama wewe? Hawezi kumpata popote. Wewe ni wa thamani, nikwambie ulioko mahali hapa. Kama kuna mtu yeyote aliyekwambia wewe ni wa thamani, kama kwa mtu yeyote aliyekwambia wewe ni sanamu ya Michelin, kama kwa mtu aliyekwambia wewe sura yako ni kama chungu cha makande, kama mtu aliyekwambia hata kusuka Kilimanjaro au kichwa haupendezi, ninataka nikwambie asubuhi ya leo, wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kupendeza, na Mungu anakufurahia. Haleluya! Acha mambo yako. Kebwe, wenzako, acha mambo yako. Kuna mwingine unaweza ukapaka hata makeup na kukataa. Ukipaka makeup jasho na kutoka. Sikiliza, hata ikikukataa wewe mwambie bado mimi ni mtu wa ajabu, nimeumbwa kuweza kupendeza. Alafu hauishi kupendeza watu, unaishi maisha yako. Sema amina tena. Sema amina tena. Sasa nitakufundisha. Nataka nitaenda kwenye maombi. Ninataka kuna mahali nitafika. Hii point nimalizie alafu niombe kwenye hii hapa. Andika Esther sura ile, sawa. Andika Samueli wa pili, nishakwambia umeandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaendelea wiki ijayo kwa sababu tunaendelea ile wiki nyingine, tutaendelea na pointi ambazo zinafuata ambazo ni nzuri sana, ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Lakini leo ningetaka hizo pointi mbili tu kwanza, lakini wiki ijayo nitazungumza kuhakikisha una ujasiri wa kutosha. Hakikisha unazungukwa na watu wa maombi, na tutaangalia jinsi ya kuwa na macho ya rohoni, na nitaomba Mungu atakusaidia. Haleluya. Kwa nataka niombe na wewe sasa. Muda wetu unajua umetupa mkono, lakini wiki ijayo nitaendelea.
Na Alhamisi nitakuwa na hiyo sehemu ya Roho Mtakatifu. Sasa nataka hapa uliposimama. Kama uko hapa unahitaji maombi ya aina yoyote, sogea mbele. Na pia wanaotufuatia kwa njia ya mtandao pia tunaomba kwa ajili yako. Kama ni mgonjwa, kama una chochote unahitaji hekima ya Mungu kwenye maisha yako, sogea mbele. Unahitaji muujiza wowote, uwe kabisa unahitaji uliko nalo. Nilimwomba Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo na nilikuombea. Na kama uko hapa unaumwa, unahitaji chochote, inawezekana unahitaji pia kwa ajili ya familia yako, simama hapa. Una ugonjwa, unahitaji kazi, unahitaji chochote, nataka niombe kwa ajili yako kwamba Mungu akusaidie, kwamba Mungu akuwezeshe. Unahitaji lolote. Na hapa hatubahatishi, bali tunaomba kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu. Anasema hampati kwa sababu hamjaomba. Juzi nilipokea simu kutoka nchi za nje. Kuna rafiki yangu ambaye Mungu alinionyesha katika ndoto miaka 3 iliyopita. Yeye yuko Marekani. Akanionyesha kwamba alikuwa anaondolewa kwenye nyumba yake na anaondolewa kazini kwake. Mungu akanionyesha hiyo ndoto, na alipokumbuka, sababu na ndoto nyingine Mungu alikuwa amenionyesha kwa ajili yake kwamba atapata nyumba kubwa sana kule, itakuwa ina pool table na vitu mbalimbali. Mungu akafanya. Kwa hiyo akaambia mume wake, sasa hivi napitia changamoto fulani, na kama Pastor John akikwambia kitu ujue kweli Mungu ameona, na tunataka tumwambie aombe, na tulikuwa tukiomba kwa ajili yake na Mungu atamsaidia. Kwa hiyo ulioko mahali hapa kabisa leo, nataka kama ni pressure, kama ni sukari, kama ni moyo, kama ni asthma, kama ni HIV, kama ni chochote kinakwenda kuachia. Kama huna kazi, Mungu anakwenda kukupa mtaji wa kazi. Kwa sababu kwa dunia hii wengi matatizo mengi ni pia kwa sababu hatuna fedha. Nitafundisha huko mbeleni. Lakini leo nataka uamini kabisa. Najua muda wetu utakwenda kidogo, lakini wakati wa operation hatuna shida. Nataka niombe na wewe kabisa. Kila mmoja unahitaji lako, naomba wachungaji watapita, wataweka mikono juu yako. Na tunapoomba sio lazima uanguke. Mungu anafanya kazi kwa utendaji mbalimbali. Kwa nataka kama unaumwa, eka mkono wako pale panapokuuma. Kama unahitaji kazi, unahitaji muujiza ambayo ni tofauti na magonjwa, weka mkono wako mmoja moyoni, alafu mkono wako mmoja unyanyue juu. Wale ambao wanahitaji kazi, unahitaji mtaji, unahitaji muujiza wowote, weka mkono wako unanyanyua juu kabisa. Hata kama unanifuatilia kwa njia ya mtandao, kama unanifuatilia hauna mtoto, nitaomba. Unahitaji muujiza wa mtoto, unahitaji chochote, Mungu anakwenda kufanya. Mungu hajawahi kusema uongo. Na nimesema kama tunasema kama kule ni waongo, tuoneshe ukweli. Mungu afanye kitu sasa. Na Mungu anasema alithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu. Niombe nyinyi ambao mko kule nyuma, tusogee tu mbele, tuweke mikono, tunyoshe mikono yetu kwa hawa, ili na nyinyi mshiriki kuomba. Kama wewe unahitaji, usisogee nyuma, kwa nyuma hapo ya mchungaji pale, nyoosha mkono wako kwa hawa. Sogea mbele. Wewe Jessica, sogea mbele. Sogea mbele. Nyoosha mkono, nataka unyooshe mkono. Yaani kunyoosha, unaomba Mungu awasaidie. Omba, sio kama unanyosha mkono juu na omba. Sasa nataka wachungaji na mchungaji tutapita. Teka mikono juu yao na mimi nitaomba. Na nasikia Mungu anaachilia uponyaji sasa hivi. Naona uponyaji unaanza kutembea. Sasa kwa dakika chache sasa anza kuomba kile unachokihitaji. Kitamke kwa Mungu. Kitamke, anza kutamka, anza kuomba sasa. Usikae kimya sasa, anza kuomba, mwambie Mungu kile unachokihitaji. Kama ni
Ugonjwa kama ni chochote, mwambie Mungu. Na sisi tuko kule nyuma, nataka Joyce tuombe kwa ajili yao, omba kwa ajili yao. Mchungaji Peter na mchungaji Isaya, Shemasi, weka mikono. Joyce, tuombe. Karabasata rababasa. Karabasata rababasa. Naomba kila mmoja omba sasa. Rika sata tarabos. Chochote unachohitaji leo utarudi nacho kwa jina la Yesu. Ninakemea asthma, nakemea pressure, nakemea sukari, nakemea magonjwa ya moyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pressure toka, pressure chia, kansa chia, kwa jina la Yesu. Funguka sasa, funguka, pokea muujiza wako, pokea sasa. Leo utoke mahali hapa ukiwa salama, ukiwa hauna pressure, ukiwa hauna sukari, ukiwa hauna HIV, ukiwa hauna chochote cha kukusumbua. Ninakemea, nakemea, nakemea, nakemea. Unahitaji kazi, pokea. Unahitaji mume wako okoke, pokea. Unahitaji watoto wako okoke, pokea. Omba kwa omba, usikae kimya, omba kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Ninaomba sasa. Roho Mtakatifu pita, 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 pita juu yao kwa jina la Yesu. Ninatamka pita sasa kwa jina la Yesu. Kila unachokihitaji pokea kwa jina la Yesu. Sasa na imani yako, pokea sasa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, kila unachokihitaji pokea. Maumivu ya kichwa yatoweke, yaachie kwa jina la Yesu. Roho zote, mapepo kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Mateso yasikusumbue tena, maumivu ya moyo yaachie, kila unachopitia, kila shida, kila mateso, toka, toka Yesu, toka mateso ya maumivu ya moyo yatoweke, yatoweke, yatoweke. Naona Mungu anakugusa, anaondoa maumivu, anaondoa maumivu, anaondoa ndoto mbaya unazoota usiku kwa jina la Yesu. Vita zilizopigana yaonyesha vita kwenye familia yako, yaonyesha nguvu za giza, wachawi wanaokufuatilia. Toweka kwa jina la Yesu. Msimfuatilie, msimwone, ndoto ziachie kuanzia leo, uko huru katika jina la Yesu. Ninaomba uzima, nikiombea, mshukuru Mungu, usiondoke, mshukuru Mungu. Uchungu unaondoka, uchungu unaondoka. Endelea kuomba tu, sasa kimya. Kwa jina la Yesu, naona Mungu anakugusa. Mkono wa Mungu unakugusa, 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 unaondoa uchungu. Inaona uchungu unaondoka, unaondoka, unaondoka kwa jina la Yesu. Unaona, achia, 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 achia moyo wake, maumivu, toka, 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 chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inakugusa. Naona msamaha wa Mungu unapita kwa jina la Yesu. Ramatasata rababa rika mama mama shanda rababa. Kile unachokihitaji kwenye moyo wako pokea kwa Yesu, pokea kwa Yesu. Mungu anaona moyo wako, anauona moyo wako, anaona imani yako. Rika mama mama sa. Mungu anaambia ameweka roho ya maombi ndani mwako. Chochea hiyo karama. Maumivu, kilio cha vita, Bwana anakiondoa, Bwana akibadilisha, machozi ulia, Bwana ameona, Bwana anachukua. Pokea. Naomba kazi kwa ajili ya mume wako, mume wako apate kazi nyingine. Bwana msaidie kwa jina la Yesu. Watu wamekuzungumza vibaya, yameumiza moyo wako, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usiwe kimya katika jina la Yesu.
Yako katika jina la Yesu. Bwana, leo ni mwisho mateso yako, leo ni mwisho tabu zako. Umezidia, inaanza uzima. Pokea, pokea kila unachohitaji, pokea kwenye afya, kwenye familia, pokea marejesho, pokea kutia nguvu, pokea kuishwa, pokea afya, pokea, pokea haya. Nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Makapaseterere. Mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wakati umekuwa ukilia machozi, unaambia Mungu uko wapi? Unajifuta machozi. Mungu leo anasema nimesikia, nimeona kilio chako. Anageuza, geuza, kansa inaondoka, kansa inaondoka, presha inaondoka, sukari inaondoka kwa jina la Yesu. Mgandamizo wa mawazo unaondoka. Rika mama mama, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea karama. Mungu akuwezeshe kupita kwa jina la Yesu. Inamuita mtoto wako Kevin popote alipo, karamasatara baba, popote alipofungwa mtoto Kevin, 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 na kurejesha kwa mama yako, na kurejesha kwa wazazi wako, na kurejesha na kutoa huko kwenye vifungo. Ninaomba nguvu za Mungu zipite huko, zifike, zikuguse, zikutoe. Karamasatara. Na mtuma malaika wa Bwana mkamate, amrejeshe kanisani, amrejeshe. Rika mama masata. Niona kwamba Kevin Mungu anamsaidia, Mungu anampa ndoa, anakwenda kufunga harusi, na wewe unasimama kama mama, unamwona baba Kevin, unamwona, umelia kwa ajili yake, umetaabika kwa ajili yake, na Bwana anarejesha na uchumi wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Bwana anasema kurejea uchumi wako uliopotea kwa jina la Yesu. Kila ulichopoteza, mikono ikashike pesa tena, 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 tena. Simama kwa jina la Yesu. Rika mama mama, Bwana kufungue mama, Bwana akusaidie. Endelea kuomba tunaomba, funguka kwa jina la Yesu. Afya yako Bwana irejeshe kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, maumivu ya tumbo, maumivu ya figo, kwa jina la Yesu. Kwenye moyo, pokea uzima, pokea uzima. Hayo maumivu siyaone tena, kila unachopitia kwa jina la Yesu. Makabasataraba. Maisha yako yamekuwa ya uchungu, maisha yako yamekuwa ya kilio, maisha yako yamekuwa ya majuto, maisha yako yamekuwa ya vilio. Hujawahi kumwambia mtu, lakini unalia. Mungu anakurejesha, Bwana anakusaidia, Bwana anakufuta machozi kwa jina la Yesu. Funguka, pokea unachohitaji, pokea urejesho, pokea kufanya upya, pokea faraja, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Machozi yako Mungu ameyaona. Mungu anaambia ameona machozi yako, ameona unavyolia, ameona mafadhaiko yako. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili yako, ninaomba kwa ajili yako. Shetani ana mamlaka na afya yako, ana mamlaka na familia yako, ana mamlaka. Tunaomba sasa nguvu za Mungu zishuke kwenye maumivu, kwenye mkono wako wa kulia, kwenye kichwa, kwenye utosi, kwa jina la Yesu. Ninaona mkono wa Mungu unakusaidia, unakuponya. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea matumaini, pokea majibu kwa jina la Ninaomba kwa ajili yako. Mungu ananiambia umekuja ukiwa na matumaini makubwa sana, na umekuwa na tabu na shida na kusumbua kwa muda mrefu. Umekuwa ukijiuliza itakuwaje. Mungu anakugusa, naona anakugusa, anakugusa, anagusa maisha yako. Umekuwa ukifuatiliwa na nguvu za giza, ndoto mbaya zikufuata. Toka kwa Yesu, toka mizimu, toka, toka, toka pepo kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu. Pepo toka, piga kelele toka, piga kelele toka, piga kelele toka. Mateso amekuwa akipa, achia, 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 funguka, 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 funguka. Na mvua kwenye mateso amekuwa akipitia kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo binti yangu uko huru, mikosi yote haina nafasi kwako. Funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu. Kila mateso mama yanayokusumbua yaachie, yaachie, yaachie. Mwachie mama huyo, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima kwa Yesu.
Asante kwa sababu unamwezesha,
Inaomba kwa ajili yako. Umekuja siku ambayo ni sahihi.
unamweka huru.
Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe, Bwana akufue kiroho chako, Bwana akufue matumaini yako. Mungu ananiambia anakutanisha na watu sahihi. Mungu anakutanisha na watu sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya adui juu ya maisha yako iachie, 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 iachie. Kila mikosi, kila roho za adui ziachie kwa jina la Yesu, ukafanikiwe katika jina la Yesu. Inaomba kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Inaomba sasa kwa ajili ya kijana huyu amekukimbilia Yesu. Kila nguvu za giza za kufunga na amuru ziachie sasa, ziachie kwa Yesu. Toka, toa yote ya kupooza, toka kwa Yesu, toka, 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 toa ya kupooza, toka, achia, achia moto, na moto, nguvu za Mungu zinashuka juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Roho ya kupoteza kumbukumbu, roho ya kuchanganyikiwa, kuanzia leo anasema mtaka mpaka saa taraba. Hebu kanisa nyosha mkono wako juu ya kijana. Kanisa nyosha. Tukemee roho ya kuparalyze. Sijawahi kumuona, simjui, lakini navunja roho ya kupooza. Roho ya kupooza. Roho ya kupooza. Toka! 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 Mapepo mliotumwa ili apooze na waboro, poachie, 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 moto, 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 moto. Rika mama mama, hata paralyze, hata changanyikiwa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Arejea kwenye akili zake kabisa. Navunja kila uchawi, kila laana, kila mikosi. Toka kwa jina, toka, toka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante Bwana Mungu wa majeshi.
Nani anamfahamu huyu?
Asante Bwana Mungu wa majeshi.
Mmoja peke yake.
Kwa maana unatenda miujiza. Asante Yesu Kristo wa Nazareti kwa sababu umetukuzwa.
Ni mume wako? Mume wa nani? Utapooza. Amekuwa na tatizo kama hilo. Nasema hatapooza. Nasema tena hatapooza. Kwa jina la Yesu. Nasema tena, sema hatapooza kwa jina la Yesu. Ninakataa hiyo hali. Ninakataa hali ya kuchanganyikiwa. Iondoke. Toka, toka. Mungu aponye uchumi wako. Mungu anaona kukusaidia kwa jina la Yesu. Anaona kukuinua katika jina la Yesu. Kuanzia leo kila utakachofanya kikafanikiwe, kikafanikiwe. Navunja uchawi wote uliotumwa kutoka huko ulipotoka. Navunja roho za Leo uko huru, uko huru. Amina. Tutaonana ofisini kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu asante kwa kijana mdogo. Shetani hana nafasi yoyote. Kila roho na nguvu za giza zinazomfuatilia, toka, toka. Uchawi unaotumwa, toka kwa Yesu. Haina nguvu, toka. Saidie Mungu, mwezeshe na mfunike kwa damu yako, kwa damu yako. Kila roho yote inaondoa hamu yoyote ndani mwake, tunang'oa, tunang'oa, toka kichawi, tunavunja, tunaharibu. Hebu nyosha, simama, kila mtu nyosha tu mkono kwa kijana. Kanisa zima simama, nyosha. Kuna nguvu ambazo zinatumwa juu yake za kichawi na waganga kwa ajili ya kumtumikisha huyu mtoto. Anatumikishwa. Sasa tunataka kumtoa huko alipo. Hebu kemea kama unavyoweza. Tunakemea kila nguvu za kichawi juu ya mtoto huyo, tunakemea, tunavunja. Achia, mwachie, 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 mwachie. Moto, moto, moto. Kila nguvu ya baharini, kila nguvu ya makaburini, iachie moto, moto, moto. Takukomboa, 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 takukomboa. Moto, moto, moto. Funguka, funguka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Funguka sasa, funguka, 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 funguka. Endelea kuomba. Funguka, funguka, funguka. Kimamlaka, kiamri. Funguka sasa, kimamlaka. Wachie mtoto huyo, wachie roho za kichawi, moto. Kuanzia sasa, wachawi waliotumwa hawana mamlaka juu yake. Tumfunike kwa damu ya Yesu. Rejesha akili zake Bwana. Weka hamu ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pige Bwana makofi kwa ajili yake. Nyosha mkono wako, usipende kutamalizia, nyosha mkono wako watu wote. Nyosha mkono wako juu kwa jina la Yesu. Bwana kubariki. Nyosha watu wote. Nyosha. Simama. Kila mmoja simama. Kila mmoja kwenye baadaye nyosha mkono wako. Nataka nitamke. Kama umeingia mahali hapa hauna kazi, kama umeingia mahali hapa hauna ajira, unapotoka mahali hapa Mungu akufungulie milango ya ajira katika jina la Yesu. Sema amina. Sema kwa sauti amina. Sema kwa sauti amina. Bwana ongeza kipato chako kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti amina kwa jina la Yesu. Bwana ondoe mikosi ndani mwako. Bwana ondoe balaa ndani mwako. Bwana sambaratisha wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Jumatatu yako ibarikiwe, kazi yako ibarikiwe, mke wako abarikiwe, mume wako abarikiwe, watoto wako abarikiwe. Bwana ageuze kilio chako kiwe furaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana sambaratishe maadui wanakufuatilia, wachawi wanakufuatilia kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea furaha, pokea kicheko, pokea uhuru, pokea kuinuliwa. Shangilia kwa Bwana. Shangilia zaidi, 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 shangilia zaidi. Milango ifunguke kwa jina la Yesu. Asante. Mungu akubariki. Asante kwa kufuatilia kwa Facebook. Mungu abariki sana.